Kuna siku nimefurahi basi ni leo.
Mimi masuala mapenzi na mwanaume mmoja hapana.
Usiwe na wasiwasi, hilo lishapita.
Ama kweli imani hufa kwa sumu ya ujira mbaya.
Nimesema toka. Na nisiwe kukuona kwa hii compound tena.
Acha ushamba bwana, wewe ni mtoto wa mjini.
Sana acha kuwa mwoga. Kwa mganga unakaa shujaa.
Alafu katika familia yetu hakujawahi tokea mtu hata mmoja kuwa na tabia za ajabu kama vile Caleb.
Kaka, hivi mara ngapi nimekueleza kuhusu kutoka huko nje peke yako? Unadhani kila mtu anapendezwa na jinsi ulivyo? Jihurumie basi mdogo wangu. Ni sawa. Ni sawa kabisa. Lakini sasa ukikaa ukijua kwamba sio wote ambao wanakubali jinsi ulivyo, sio wote ambao wanakubali jinsi ulivyo mdogo wangu. Binadamu hatuko sawa. Caleb mdogo wangu. Unajua tulivyohamia hivi huku, nilimwahidi mama kuwa ningekutunza. Na usidhani kana kwamba ninakunyima uhuru, hapana. Ila ninachotaka mimi ni uishi maisha furaha yasiyokuwa na masimango wala kejeli aina yoyote ile. Tafadhali naomba unielewe basi mdogo wangu. That's my bro. Yeah, napenda sana. Sasa ile kitu yenye nataka nikwambie sasa hii, usisahau kuangalia ile filamu ile ya Penzi Mombasa Vision Entertainment. Ile filamu inafurahisha sana. Sawa?
Oh.
Sawa bro. Endelea kucheza game basi.
Kaka, hivi kwa nini unielewi? Sio kila mtu anafurahishwa na jinsi ulivyo. Sio wote kaka. Angalia, umefurahia jinsi walivyokufanyia? Caleb, nilikwambia achana na masuala ya kutoka nje peke yako. Ni sawa. Ila Caleb, unanifanya napitia wakati mgumu sana. Unanifanya napitia wakati mgumu sana. Sasa naomba uniahidi kitu kimoja. Kwamba fanya ufanyalo, hautowahi kutoka nje tena. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Nimekusamehe. Lakini usiwahi rudia tena hili swala.
Hivyo wewe. Kuongea pia napokuona uone. Oh, nini? Muone taira tu mtaani. Bora mradi ukakae huko ndani, wamdhalilisha kaka kwa sio kwa enda wapi katika hii hali. Wewe taira tu, hebu jiangalie mwanzo. Jiangalie vile sura yako bovu. Lione. Si uongee. No. Shosti. Acha nikupe umbea basi.
Niambie. Ah, nipe.
We, nakwambia si leo nimekutana na ule ndugu yake Harrison, ule ndugu yule bubu ule kule barabarani.
Ah, ehe.
Nimemwaia makoko ya sura, wala hata sikusubutu hata kufikiria lolote.
Maskini. Mbona umemwagia maji?
Awe nawe. Maskini. Maskini azai, lile taira silipendi kweli kweli, nalichukia, angalia sura yake bovu.
Jamani we dada. Haya, halafu wakumkole kijana wa juzi. Nakwambia yani Halimo si mechi ilimshinda.
Sijambia si kwa sifa zile alizokuwa nazo.
Ilimshinda mechi, yani kubwa zima ila Halimo. Uzuri mimi pesa yuanipa eh.
Ai, mimi nakuaminia shosti, kwako hawaruki. Yaani kivyovyote hawawezi ruka.
Waruka.
Waruke ili iweje? Mwanzo wanaanzaje?
Ehe.
Kwa huu uwepo nilionao.
Ai, rangi nzuri kidogo. Hello, hebu nipe high five mwanzo kidogo nichiche.
Hawezi ruka hata kidogo, wenyewe wananijua.
Ah, kweli hii ni rangi ya kahawa yenyewe inajiuza, si unaona tu.
Tulie basi nikumalize shoga.
Ah, jisonge sio lakini nasonga madogo dona hapa.
Caleb, mimi sasa hivi natoka. Nakuwekea chakula kwa jikoni. Endapo kama utakuwa unahisi njaa utatumia. Na kama utakuwa unahitaji chochote utachukua pale dukani, nikirudi mimi nitalipa. Sawa? Okay. Samahani. Dada. Samahani. Naitwa Hazron. Naomba kufahamu.
Faima, tusaidie nini?
Hamna. La, unajua pindi unapoenda kuwa muuza genge na uone nyani ndio hivi, basi wewe huna budi kwenda na nyani. Kweli mimi nimetokea kupendezwa na wewe. Naomba mawasiliano.
Acha ushamba. Kijana mzima wajizungusha huku na huku, si useme tu usiku mmoja 1000.
Dada, siko na maana hiyo mimi.
Una maana gani?
Bwana karibu.
Asante sana. Naona mandhari yako safi kabisa.
Kujaribu jaribu tu. Ndio.
Nzuri bro, ila jambo ambalo linanitatiza kidogo. Na kuna wakati nikuelezea hili jambo lakini ni kama bado hukutilia maanani. Kwa hali hii ya kale, si moja tembee nje peke yake.
Unajua nilimueleza lakini hanielewi. Alafu huyu Golola ni mshari sana. Juzi kati alitaka kuuawa kisa ni wizi wa mabao.
Naona sasa. Alafu kwaje sasa?
Acha tu. Alafu Yusuf,
Naam.
kuna kabinti fulani. Bwana, mbona unanicheka?
Endelea.
Kuna kabinti fulani hivi kafupi, keupe. Nimekaona hivi asubuhi, nilikuwa nimetoka hapa nyumbani kwenda hivyo dukani. Kapishana nako tu njiani. La, kulingana na muonekano wake nimetoka kupendezwa nako sana. Kabisa.
Binti keupe. Unamfahamu kweli mimi? Na ulimuuliza anapokaa, jina, ama hata labda namba ya simu?
Hapa kwa jina aliambia kwamba anaitwa Faith. Aliambia kwamba anaitwa Faith. Ila kwa namba ya simu ama anapokaa hapo sitaki nikudanganya, alinificha. Si unajua tena mabinti hapa mjini.
Wa, ni mbele mwingine, kumbe Fei.
Hivi kumbe unamfahamu ama?
Ndiyo namfahamu. Anatoka mtaa wa pili, ila ni asali ambayo haina miliki halali.
Yusuf, hivi unajaribu kumaanisha nini?
Nachomaanisha ni kwamba yani kwa sasa ni vizuri kwamba Fei ni asali ambaye haina mmiliki halali. Na kadri utavyozidi kuendelea ndio utajua, ila kwa saizi fahamu hilo. So kama kitu kuna kitu nilikuwa nifanye kule nyumbani na naona masaa inasonga songa.
Naam.
Si nifanye alafu tuonane baadaye.
Si ungekaribia kidogo tukatengeneza hata kama ni kachai.
Ina shida bro, hapa ni kama nyumbani.
Naam.
Hapa sio usio na wasiwasi.
Okay, sawa. Mimi sina.
Nasra, ile siku nilivyotoka hapa kwako, nienda kutana na mkaka mmoja akanambia anaitwa Hezron.
Hezron.
Ndiyo.
Ulipanga naye mechi ma? Maana ninavyokujua mimi kama shosti yangu, hakuna mwanaume yote yani atapita mbele yako kazi.
Hamna bana, hata hakuwa na maana hiyo. Kwa muonekano ndio muona na kama mwanaume mstaarabu, aliniomba namba ila mimi nikadeka. Lakini acha tuone, nina imani atanitafuta.
Ah. Sasa huyo uliyekutana naye ndio ndugu yake ule ugule anakaa jielewelewe. Sasa we jibabishe kisha uingie mtegoni nao kwenda ukazae taira kama
We subutu. He, haiwezekani.
kweli subutu aje sasa?
Hilo sahau. Kwa muonekano niliomuona ni mtu anajielewa. Mimi cha kufanya ni kumla senti na kumwacha. Eh? Mission possible mama.
Really? Sawa shosti, hapo unalo umeongea na ninakubaliana na wewe asilimia. Ila ukihitaji ushauri wa aina yoyote, wewe tu nivutie waya, tutaplan plan zitaingiliana.
Oh, sijali. We kaa utulie ungoje matokeo. Si unanielewa tena?
Sina kujua tena vizuri.
Ah, basi kaniletee maji.
Ah, we na hebu acha ushamba. Mbona itisha maji? Itisha kitu kingine kama vikali. Si unajua masiku yetu hivi. Tutakunywa maji jamani.
Hapo basi leta. Huu mguu uko hapa kwako.
Kwangu.
Kale. Uko busy? Oh, sina tena kuwatch. Sawa. Karibu mdogo wangu. Kwa sasa nimepata wa kuipoza roho yangu kaka.